Lakini Mheshimiwa Spika, mimi leo sitakuwa na huruma kwa mawaziri. Asilimia kubwa ya mawaziri tulionao katika serikali hii wanafanya kazi ambazo ni ad hoc au wanashughulika na kero, wanaacha swala la msingi na majukumu ya kiwaziri. Majukumu ya kiwaziri ni kushughulika na sera, usimamizi na tathmini. Lakini muda mwingi utawakuta mawaziri hawa wako barabarani, utamkuta waziri huyu anachukua rula na pima samaki. Wanafanya kazi za operational ambazo inaonekana kwamba mifumo ya nchi hii imeferi. Waziri anapoanza kufanya kazi za operation, maana yake mifumo imeferi. Unamchukua waziri wa ardhi, naye anaenda mahali na kamera kutatua mgogoro wa kiwanja sijui cha Juma na Hadija, maana yake mifumo imeferi. Unamkuta waziri wa kilimo naye anahangaika sijui nani ameuza nini, wanaenda kwenye kazi za operation, wameacha majukumu yao ya kazi. Na hii inamuia rais kazi ngumu sana. Inafika mahali na yeye mpaka anaanza kusuluhisha na ndoa barabarani. Hatuwezi kuendesha nchi kwa namna hiyo, kwa sababu kazi zenu mawaziri mmeacha kushughulika na masuala ya sera. Na mimi Mheshimiwa Spika, nataka nijikite zaidi maliasili, kwa sababu mimi ni waziri kivuli wa maliasili. Lakini mnashughulika zaidi na kutatua migogoro na mnapenda sana kutatua migogoro kwa sababu mnaunda kamati, ikiisha kamati mnaunda nyingine, kwa sababu kuna hela huko, mmeacha majukumu yenu ya kutengeneza sera. Hatuwezi kutoka kwenye maendeleo kama hamsimamii sera zenu. Kazi za migogoro kuna watu wanaofanya kazi hizo, na hatuwezi kuwaonea huruma, lazima tuwaseme ndio kazi yenu mlioitiwa hapa. Wizara hii maliasili, pamoja na kwamba ina vivutio vingi katika nchi yetu, lakini bado haiko katika tano bora za kuwa destination ya watalii katika nchi hii. Hilo ni tatizo kubwa kwa sababu tumeacha masuala ya msingi.
Taarifa.
Leo unamkuta waziri anapiga kelele kwamba anataka kulogwa, ameacha kuleta ideas za kutuhamisha kutoka hapa tulipo twende hapo mbele. Kwenye mitandao kila wakati anasema wanataka kumloga, badala ya kukaa chini apate ideas namna gani ya kukuza watalii katika nchi.
Taarifa.
Wizara hii maliasili ina majukumu mawili: kutunza maliasili na kutangaza utalii. Kuna majukumu makubwa sana ya kutunza maliasili, nalo ni jukumu kubwa sana. Wako watu wa TANAPA, wako watu wa Ngorongoro, kazi yao ni hiyo. Tunategemea waziri asimamie sera. Narudia tena, operation sio kazi yake. Kama ni kutangaza, wako watu wa TTB kule wanatangaza. Leo kazi ya kuleta watalii hapa imebaki ya traveling agents, sio ya kwake tena. Lakini wao wanaingia kwenye operation na wanaacha kazi zao. Ndio maana kumekuwa na migongano mingi katika nchi yetu. Kwa mfano, takwimu zinaonyesha watalii wengi wanaokuja nchini, kama nilivyosema, wanaletwa na traveling agents, lakini waziri hasimamii zile sera ili kuhakikisha tubusti huu utalii uje. Hawa wanaosema wameongezeka, wengi wao ni wale hata ukienda hawa kina Esther na kina Heche wakipita pale Serengeti nao wanajumuishwa kwamba ni watalii, nao wanaongezwa kwenye idadi. Alafu mnajaza idadi hapo kwamba watalii wameongezeka kwa sababu hatufanyi kazi ambayo tunatakiwa tufanye.